Fact, Crotas alikuwa introduce character fulani which was his son kwa ploti.
Mhm. Aha. Mhm.
I think ukiangalia hii episode ya kwanza Crotas amekuja kwa hiyo ploti, amekuja kuangalia nyumba anataka kijana wake aishi.
Aha. Mhm. Aha.
But I think vile tulipiga kazi, director akafurahia na scriptwriter wakasema, ah, wacha hii character iendelee.
Aha. Okay.
So hapo sasa ndio Crotas akaingia, but before bado nilikuwa tu msanii ama usanii ndani yangu tu, but sasa zilikuwa zile za community theater, hizo za kufundisha watu and everything.
Mhm. Mambo ikaanzia sasa. Ulikuwa na bado na Mhm. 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 Na hii kitu ya kwanza ndio ianze House of Kawangware.
Yeah.
Ni kitu ulianza ukiwa mdogo shule ama kwenyu kwa boma kulikuwanga na mtu mwenye alikuwa pengine ni msanii?
Msanii.
Sababu unajua kuna vitu zingine unaweza pata umeiga kwa mtu, ingine iko tu ni nature uko nayo.
Mm.
Wewe ulijuaje unakuwa msanii?
Usanii kwetu hakuna msanii, and I don't think kulikuwa na msanii kwetu.
Mm. Aha.
Sorry, sorry.
Mm.
Hapa kwetu tuna nini, tunapendanga wageni.
Mm.
Mkubwa bwana, nini nimepata kasukari kameisha. Sasa nikasema acha tu nitoe hii juice kwa fridge.
Mm. Aha.
Eh, wacha tu mkunywe hiyo.
Ukaamua tu kunywa tu kitu. Mhm.
Eh, sasa sasa ile kitu nilikuwa naona unajua sasa ile nilikuwa na hapo kwa jikoni.
Na ni mwanaume. Mm.
Bwana, kuna huu mshosho.
Aha.
Bwana, mtu hata akikufa bwana hana nini, hana amani. Wanasema huyu shosho ameshinda akilia, anasema ati Fidel na Winnie bwana, ati si watoto wa Raila bwana.
Eh. Eh.
Eh?
Nani anasema hiyo tena?
Kuna huyu mshosho bwana anasema ati nini, ati si mtoto wa Raila.
Mm. Eh.
Eh.
Hiyo ni
Karibu,
Well,
noma sana.
karibu, karibu.
asante, asante, asante.
Aha. Mm.
Eh, wanasema ati sio mtoto wa nini?
Mm.
Eh, yangu.
Iko sawa hiyo.
Zinatoshana. Tuangalie. Tuangalie. Equality zinatoshana.
Eh, hapo sawa.
Zinatoshana. Hii wacha niende nao, nitaongeza tu hiyo masaa ingine mkinini.
Eh, sawa sawa, asante.
Niko tu hapa jikoni ukinitaka.
Safi. Aha.
So hatukuwa na wasanii kwetu.
Mhm. Aha.
I think mi ndio nilikuwa wa kwanza maybe kwa hapa shule hapo tukapiga, ilikuwa drama ya shule, unajua ma drama za shule, tukapiga drama fulani ilikuwa inaitwa The Beheading of John the Baptist.
Aha. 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 Aha.
So I think hapo ndio sasa kapiga usanii hapo, na so imekuwa hivyo.
Aha.
I think kuna ule alidiscover hiyo talent ya usanii anaitwa Zack.
Mm. Aha.
He's the one alikujaga pale shule tukaanzisha drama club hapo, ndio from there sasa tukajua kumbe ndani yetu Mungu alikuwa ameweka hiyo talent ya usanii.
Mhm. Aha. Mm. Hiyo usanii sasa.
Yeah, true.
Aha.
Yeah.
We, sababu mimi nilikuwa naangalia bana, mlikuwa unapiga hiyo kitu bana, na kuna ulikuwa na gengi mko nayo, yaani ukiangalia ile mazingira mlikuwa unapiga ilikuwa na ile inakupea ile moyo ya kutaka kuwatch.
Mm. Mm.
Yaani ukiangalia hiyo kitu ilikuwa inapiga kupiga, unapata iko sawa.
Mm. Mm.
So ile wakati mlikuwa mnapiga sasa, challenges zilikuwa kama gani? Unajua kuna kitu ukifanya kitu lazima kukuwe na challenges, pengine labda kulikuwa na nini, ama wakati huo ukilinganisha hiyo wasanii wenye mlikuwa mmeanza hiyo wakati na saa hii, tofauti inaweza kuwa wapi?
Mm. Mm. Sahii wasanii sahii naweza sema kwa msanii na imekuwa imerahisishwa.
Mm.
Nikisema hivyo ni like for example sahii unaweza pata mtu anaweza piga shughuli yake yake pale kwa social media and things like that, but ile time ilikuwa ai, ndio uonekane hata ama ujulikane ama uone nini unaweza fanya, lazima tu ungekuwa hapo kwa TV labda.
Aha. Mm. Aha. Aha.
Maybe challenge ile ilikuwa maybe for the first time nilienda, unajua sikuwa nimewahi fanya screen acting, yeah.
Aha.
So challenge yangu ya kwanza ilikuwa na take time sana.
Aha.
Unajua kitambo, I mean before uingie kwa production ulikuwa unaona hizi ni zoga inashootiwa, inaeditiwa, inawekwa.
Aha.
So hiyo process msee hakuwa na understand.
Mhm. Aha.
Sasa ile place ulikuwa unaenda pale unapata time ya kushoot scene yako bado unakaa hapo the whole day, unashindwa ai, ni kazi gani the whole day mtu anakaa hivyo.
Aha. Aha. Leo. Aha. Ukingoja tu. Mhm.
So I think that was one of hiyo ulikuwa unashangaa ai, ni aje kitu na take time hivyo, but pole pole you know you get to learn and then understand kumbe hivi ndio kila kitu kana process yake ya kufanywa, yeah.
Mhm. Mhm. Aha. Mm. Inafaa sana. Aha.
Mm.
We ni noma sana.
Mm.
Hey, so kutoka hapo ndio venye mlifanya ikafika sasa hiyo House of Kawangware hiyo wakati ilikuja ikafika mahali ika break. Ili break juu ya nini? Ni malipo ama ni kitu gani ama ni
Mm, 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 ili break juu ya ilikuwa I think kwa time ya COVID.
Aha.
Eh, time ya COVID, alafu unajua time watu wako kwa manyumba, hakuna shoot nini nini.
Aha. Aha. Aha, ni kutulia tu.
Tukapiga break kidogo but eventually we came back.
Aha.
Yeah, but unajua kila kitu lazima ile kitu inaanza lazima ikuwe na mwanzo na pia ikuwe na mwisho wake, yeah.
Mm, na eh, mwisho. Aha.
So I think pia time tu yake ilifika, but Still bado si time yake ilifika ikaisha, but I think kuna kuwaga na hiyo kabreather fulani, kuna kuwaga mahali, so we hope maybe probably inaweza rudi anytime, anytime, watu wakituombea tuone vile kuko juu imechukua time sana bila kuwaonea. Yeah.
Na hii ingine hii ilikuwa inaitwa nini? Wacha hii ingine.
Undercover.
Hii ingine hapa kulikuwa na hii ingine mlikuwa mnapiga hii.
Gani hiyo?
Ilikuwa inaitwa aje? Kuna hii ingine.
Yeah. Gani hiyo?
Kuna ingine hapa after mtoka House of Kawangware ni gani hii ingine mlikuwa mnapiga? Sikuwa nakumbuka jina hii ingine.
Undercover.
Ilikuwa Undercover, si ndio? Aha.
Undercover pia nilipiga, lakini Undercover sikuwa sana, ilikuwa tu role kidogo kidogo hapo hivyo. But nilipiga Undercover, ilikuwa show fulani comedy ya mapolisi tu, na issues za mapolisi waga na makarao and things like that, yeah.
Oh, ndio mlikuwa mnapiga tu hizo sasa.
So pia nikapiga hiyo, tukapiga ikaenda. Unajua once wewe ni msanii, you are always and then you know how to juggle na character ukipewa, unaweza kwa unapewa hii character pale, but una challenge mob waga maybe msee akizoea character fulani, unaweza pewa character ama role fulani ile haiambatanani, kama uku decharacterize kwa ile role ulikuwa nayo, unaweza ona ni kama umeshushwa chini, of which unaona lazima ukiwa msanii lazima ukuwe unaweza any role unaweza pick at any time.
Ndio sasa. Fulani, eh. Umeshushwa chini kidogo. Ukuwe na utakuwa yapiga. By then hapo pa hiyo nini sasa, tuseme sasa kama hapo wakati mnapiga hiyo sasa, tuseme ninyi mmepewa hiyo character, tuseme unajua kuna ule main nini nini hivyo, inakuanga aje sasa kwa msanii? Tuseme unapata labda pengine kuna mwingine amepewa tu hiyo kama extra nini nini, so hapo challenge wa nini, ama kama wewe msanii unapendanga ukuwe kama nani? Kwa sababu unapata kuna mwingine anaappear tu siku moja na amepotea, na unapata mwingine labda pengine ako tu daily daily.
I think ni vile script imechorwa. So kuna mtu ana carry story, wa main characters au ana carry story, na kuna wa supporting actors au wana support ma main actors, yeah.
Na wewe kuna yenye uliwahi piga labda pengine role mzima kutoka mwanzo kama main character kwa hizo zote zenye umekuwa ukipiga?
So yes, well, to some extent, yeah, unaanza kama supporting actor, unarudi unakuwa basi, inategemea na vile pia unapiga kazi ya hiyo, unaweza
Umemaliza juice?
Hata yenye umeleta bado sijaanza kukunywa.
pigwa kazi mtu wako
By the way, karibu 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 juice hapo sasa.
Mkenya kunywa juice? Eh? Alafu eh?
umeiombea kwanza, huh?
Amo
Kwani tulisahau kuomba. Tufungeni macho tuombe. Baba, tunakuomba ubariki hii juice tunataka kukula. Tungesema ni chakula lakini ni kinywaji, kwa hivyo itubariki, itusaidie mwili na isaidie na damu yetu, tukuwe na nguvu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Kuna ni mkubwa pia mimi kazi yangu hapa,
Sa usiongeze kwanza, wacha
Usiongeze, iko sawa,
eh?
nikunywe kwanza.
Kazi yangu hapa ni kumake sure watu wako sawa.
iko chonjo, iko chonjo.
Haiko poa.
Alafu kuna ule msichana amenipigia simu alikuwa anauliza ile studio ya muziki itaisha lini. Unajua tulishapanga atanipiga backup na mimi nimeshapanga mistari yangu.
Nilikuwa nataka kuimba.
Big man kokoto. This time ni misitari sio pocho. Sasa tutaendelea, maliza na mgeni kwanza. Maliza na mgeni kwanza.
Kwa hivyo mtaka kuimba naye.
Eh? Hmm?
Mtaka kuimba naye.
Sasa si ile studio ndio nimwambie aje inaweza isha lini?
Si mambo iko sawa tu, anaweza imba. Bora mistari upange.
Oh, so tujipange tu namna nini? Ah, ni sawa sawa.
Ndio sasa.
Ndio.
Mimi niko tu area.
Uko tu
Ufeel home. Mkeni next time tumepata ni supermarket walifunga mapema, keki tutakuwa na keki ama mkate.
Mkate.
Sawa, kwa hivyo tutumie hivyo hivyo tu.
Usijali. Endeleeni tu hivyo. Niko tu kwa jikoni hapa.
Juice na mkate. Yeah.
Safi. Hii so ndio hivyo sasa. So
Yeah, so kuna hiyo vile umesema kuna mtu anatokea mara moja. Unajua once you are an actor or an actress, you are always an actor. It doesn't matter role unapewa.
Ndio sasa.
Because inategemea pia na vile story, yes, maybe story na vile imepangwa maybe yeah.
Story inapangwa tena, si ndio? Okay.
Yes.
Mi kuna yenye ilinibamba ile yenye ulikuwa unapiga ile ya kuonekana ulikuwa ndio landlord. Si ilikuwa kwa House of Kawangware?
Ilikuwa tenant alikuwa hapo, tenant.
Nakumbuka hiyo ndio nilikuwa naona naipiga nikasema hiyo nani noma kweli.
Yeah, hiyo tulipiga hiyo. Hiyo tulipiga vilivyo vile inafaa. Yeah, hiyo character ilikuwa character moja interesting sana. I think nilikuwa nikiipiga nilikuwa naipiga nikiinternalize kabisa hiyo character because unajua once ukipewa an opportunity lazima udeliver manze.
Yeah, inabidi lazima uitumie tu. Na nini sasa tuseme kama home, unajua kuna vitu mtu unafanyanga saa zingine, wewe ulikuwa unaipiga juu ya ni talent tu, yani kufurahia, ama unaipiga kikazi? Unajua kuna wakati unapata Mkiwa tuseme kama ni familia, unajua familia zinakuanga na mambo. Sasa hata kama ni vijana, unapata kama ni mtu pengine ni shule umetoka, either mzazi ana ile mpango na kitu fulani. So kuna wale wengine wanapatanga wanakukataza, wanakwambia labda hii ni ujinga nini, pasipo kujua ni talent ama kuja kujua ni tokea. Sasa kama wewe
I think tukianza, because there's some time ulikuwa hiyo time by then ilikuwa hakuna hii TV, hakuna nini, so tulikuwa tunapiga ilikuwa drama club church, so we used to spend a lot of time pale. So unajua mzazi anakuambia, "Mazee, una waste two time wewe, Tafuta kitu ya maana ya kufanya."
Time tu. Yaani anaona kama hakuna kitu unapiga ya maana.
Yeah, unajua by then watu wakuwa na understand talent ni nini.
Ni nini.
Eh, unajua sasa na vile vitu zina evolve sasa una understand, kumbe mtu wangu anaweza kuwa footballer, kumbe footballer anaweza fanya 1 2 3.
Ndio hiyo sasa.
But for me I think nilikuwa naipiga kama talent, Yeah, something that is in me.
Talent tu. Yaani kwa akili haukuwahi fikiria ati labda unapiga kitu ni job itakupea do nini.
Okay, ni talent of which sasa imefika point inakupatia do, but at the back of your mind unapiga ukijua si ati ni do tu, unaipiga ukijua this is what I love doing. Yeah, so unajua kitu unapenda kufanya, haiuangaliagi monetary benefit of it, of which ni important, but see that's una put effort yako ukijua I want to put my best into this because this is what I love doing.
Ndio hiyo sasa.
Yes.
Hiyo ni noma hiyo.
Yeah.
He. So kufika saa hii venye sasa kunaenda sasa, kama wewe sasa, we unaona ni kama bado hiyo talent unasikia kwamba unasukuma ama ni kitu umefika mahali ukaona juu sasa nimekaa kaa sijakuona hivi sana, ama kuna venye umefikiria ukaona ah, sasa imefika mwisho?
Ah, bado. Once ukiwa ndio nimesema tu ukiwa msanii wewe ni msanii.
Ndio hiyo sasa.
Nikaa mtu wa kuendesha, nikaa baiskeli. Unajua huwezi hata uzeekeaje.
Eh, unajua tu Ndio hiyo sasa.
Utajua bike utaendesha. So At some point pia kuna hiyo breather mtu waga nayo ya kupatia uthink uone sijui uone unaweza endeleaje pia apart from kuact na everything, pia kuna life msee ako nayo hapa nyuma ya.
Ndio hiyo sasa.
But pia saa zingine unajua inategemea na I think pia kumecome hii there's a lot going on in terms of content creation and everything. Yeah, so unajua saa ingine pia watu wanapiga shughuli, so there's too much of hii social media, unapata maybe wapi kwa social media, so but behind the scene kuna vitu unapiga.
Ndio sasa, Unapiga tu polepole. So kama wewe saa hii watu wamekujua kama kufanya mambo nini, umekuwa kama ni msanii, kuna kitu ingine labda yenye hatujui, kama sasa tuseme tunajua tunakuona tu pale tunapiga usanii, lakini unapata labda huko.